Krismasi, katika moja ya nyumba za kaunti ya Migori, mtu mmoja aliingia bila kutolewa ishara yoyote na kutoka akiwa ameacha afisa mmoja wa Kenya Defence Forces akiwa amekufa kitandani mwake. Hakukuwa na ishara ya kujeruhiwa kwa nguvu. Simu mbili pekee zilipotea na aliyemkuta alikuwa yule aliye karibu naye zaidi. Katikati ya utulivu wa sherehe na shambulio, saa ilibakiza kuhesabu kwa upole, si kwa kelele, si kwa dharura. Ilihesabu muda wa mwisho wa maisha yaliyojengwa kwa nidhamu, utaratibu na wajibu. Lieutenant Cynthia alikuwa na umri wa miaka 20. Alikuwa afisa wa kamishna katika Kenya Defence Forces, aliambatanishwa na kambi ya Gilgil. Usiku huo hakuwahi kuwa askari aliye kwenye zamu. Alikuwa binti, mke, mwanamke aliye na ruhusa ya kusherehekea Krismasi. Kwa jeshi, likizo ni nadra, ni kazi iliyo ngumu kupata. Ni wakati ambapo sare zinatoa faraja, dunia ikionekana salama. Alidhani alikuwa nyumbani, alidhani usiku utapita kwa utulivu. Hata hivyo, polisi baadaye walipunguza muda wake wa mwisho hadi kipindi cha masaa 2 pekee, kati ya saa 5 usiku tarehe 24 Desemba hadi saa 7 asubuhi ya Krismasi. Ndani ya muda huo, utulivu ukageuka kuwa ghasia, usalama ukageuka kuwa hatari, na askari ambaye alikuwa anajua kupigana alishindwa katikati ya chumba chake. Takriban saa 7 usiku ya Krismasi, gari la familia lilipofika nyumbani, mume wake alikuwa ndiyo amerejea. Katika taarifa yake ya awali kwa polisi, alisema mlango mkuu ulikuwa wazi, haukuvunjwa, hakuwa na ishara ya kulazimishwa kufunguliwa. Hii ilikuwa dalili ya kwanza isiyo ya kawaida, ndogo pengine, lakini katika uchunguzi wa mauaji, vitu vidogo mara nyingi huchukua uzito mkubwa sana. Alisema alipoingia alipiga kelele, hakupata jibu. Kile alichokiona baadaye kiligeuka kuwa sehemu kuu ya faili rasmi la polisi. Kando ya kitanda kwenye sakafu kulikuwa na mwili wa Lieutenant Cynthia. Alikuwa amelala ndani ya mto mzito wa damu. Uchunguzi wa awali ulionyesha majeraha makali usoni na kwenye kope, pamoja na alama zinazolingana na kushurutishwa kwa shingo. Hii haikuwa ghasia ya mara moja tu. Majeraha yalionyesha nguvu ya karibu, mapigano yaliyochukua muda na kupigana hakukwisha haraka. Uchunguzi wa baadaye ulibaini majeraha ya kujilinda. Alijilinda, alijitetea. Hii haikuwa wageni wanaopita tu, haikuwa vurugu za ajali. Kilichotokea kilifanyika nyuma ya mlango ambao haukuvunjika. Kifo kilikuwa tayari kabla ya alfajiri. Kama afisa wa Kenya Defence Forces, eneo hili halikuwa la kawaida. Nyumba ilifungwa mara moja. Kila uso ukapigwa picha, kila chumba kupimwa. Kiwango cha uangalizi kilionyesha uzito wa tukio. Uchunguzi ulianza na jambo la msingi. Hakukuwa na ishara za kuvunjwa kwa mlango. Mlango mkuu ulikuwa mzuri tu. Dirisha halikuvunjika. Lango halikuathirika. Aliyemjia hakuwa na haja ya kuvunja chochote, lakini ndani ghasia ilikuwa hadithi nyingine. Mchanganyiko wa damu ulionyesha mapigano yalikuwa yamejikita katika chumba cha kulala. Huu haukuwa shambulio lililoenea kwenye nyumba nzima, lilitokea hapa. Majeraha ya kujitetea kwenye mikono yake yalithibitisha alijaribu kujilinda. Baadaye polisi waligundua kilichopotea. Simu mbili, Samsung na Tecno Camon 12 Pro, zilichukuliwa. Hakuna kilichopotea kingine, hakuna vifaa vya elektroniki, hakuna pesa zilizoibwa, ni simu tu. Katika uchunguzi wa kisasa, simu ni zaidi ya mali.
Ni rekodi ya wakati, mawasiliano, meseji, eneo, watu waliwasiliana. Kutokuwepo kwake hakukuwa bahati mbaya tu. Hii ilileta maswali makubwa kwa wachunguzi. Ikiwa ni wizi, kwa nini kuacha kila kitu kingine? Kilichotokea kwenye chumba hicho, mtu alifanya uamuzi baadaye kuchukua tu kile kilichoweza kuzungumza. Mwili wake uliondolewa nyumbani na kupelekwa kwenye Migori County Referral Hospital mortuary kwa uchunguzi wa kifo. Baada ya eneo la tukio kurekodiwa kwa kina, uchunguzi ulipanuka zaidi ya damu na kuta. Swali halikuwa tena ni nini kilitokea, bali ni nani alikuwa na ufikiaji. Machunguzi yalisogeza macho kwa mtu mmoja tu aliyejitambulisha, yule aliyepata mwili wake kwa mara ya kwanza, mume wake. Uchunguzi ulianza na akaunti moja tu, taarifa ya mume wake. Alielezea polisi alirudi nyumbani saa 7 usiku, akipata mlango ukiwa wazi na kugundua mwili wa mkewe. Kwa uso wa kwanza, hadithi yake ilionekana rahisi, lakini wakaguzi walijua kuwa kulikuwa na zaidi ya mfuatano wa matukio. Walichunguza ulinganifu wa hadithi, maswali yaliibuka kuhusu muda, ufikiaji na muktadha wa kifamilia. Hakuna kipengele kimoja kilichokuwa na uzito wa kutosha. Kila kigezo kilistahili uchunguzi wa karibu. Shirika la upelelezi wa makosa ya jinai DCI liliinua kesi hii hadi ngazi ya juu. Ndani ya siku chache, watu watatu walitiliwa nguvuni: mume wa Cynthia, mama mkwe wa Cynthia na dada wa mume wa Cynthia. Uchunguzi ulikusudia kuzunguka mduara wa ndani zaidi ya kesi hili. Hakukuwa tena uchunguzi wa mwizi kutoka mbali. Kesi hii ilikuwa imejikita kwenye ufikiaji na karibu wa mtu wa marehemu. Kama sehemu ya uchunguzi wa kina, maafisa walihamia kwenye biashara ya mume wake kule Q Plaza. Hapo walipata panga, chombo kizito cha kukata kilicho na doa la rangi ya kahawia kirazidi kando ya upinde wake. Doa hii lilihitaji uchunguzi wa kibiolojia ili kubaini kama ni damu na ikiwa ni kweli, je, ililingana na mwili wa marehemu? Polisi pia walichukua nguo, suruali ya michezo, sweta, viatu vya michezo na kofia, bidhaa zinazofanana na nguo zinazoweza kuvaliwa wakati wa shambulio. Vitu vyote vilichambuliwa na kupelekwa kwa kiongozi wa maabara ya serikali. Panga liligeuka kuwa kiini cha ushahidi wa kimwili. Wakaguzi walijitahidi kubaini kama panga hilo ndilo lililosababisha majeraha makali usoni yaliyokuwa kwenye eneo la tukio, na kama lilikuwa limesafishwa sehemu tu. Majibu hayakuja mara moja. Uchambuzi wa DNA na vipimo vya kisaikolojia unachukua muda. Hadi wakati huo, kesi iliendelea bila uhakika, ikisubiri kile kisu kingeweza kufichua. Mahakamani, watuhumiwa walikanusha mashtaka yao. Mashine ya kisheria ilianza kuzunguka kwa taratibu chunguchungu. Kesi ya mashtaka kama iliripotiwa ilitegemea mchanganyiko wa ushahidi wa kidhahania, muda uliopingwa na mume, panga na nguo zilizopatikana, na uhusiano wa kifamilia. Lakini kengele isiyo na sauti ilibaki: simu mbili zilizopotea. Bila hizo, uchambuzi wa saa za mwisho za marehemu haungewezekana. Nani alikuwa wa mwisho kuwasiliana naye? Je, kulikuwa na ujumbe wa kutisha? Je, eneo lake lingekinzana na matukio yoyote? Kutokuwepo kwa simu hizo kulikuwa sauti tulivu katika orodha ya ushahidi. Kesi hii ilionyesha hekaya ya kutisha. Lieutenant Cynthia, ambaye alifundishwa na serikali kushughulikia silaha, kutambua vitisho na kujilinda pamoja na wengine, Lakini hatari kubwa zaidi inaweza kuwa imekuja kutoka ndani, ndani ya kuta za nyumba yake. Hii ndiyo hatari isiyosemwa na wanawake waliovaa sare. Adui asiyemkadiria, hatari isiyo na uso wa uasi. Hadi sasa, kesi ya mauaji ya watuhumiwa watatu inaendelea Migori. Ripoti ya mwisho ya uchunguzi wa kifo, uchambuzi wa panga na ukweli kuhusu simu zilizopotea ni sura ambazo bado hazijasomwa mahakamani. Haki kwa Lieutenant Cynthia haishughulikii umaarufu wa virusi mtandaoni. Inalenga ukweli. Inalenga kujibu maswali ngumu zaidi. Usiku huo wa ukimya, wakati jeshi alipojilinda hadi mwisho wake, nani kweli aliweza kumwangamiza? Hii ni Kurunzi ya Jamii. Jina langu Sheban Yusuf.